Sio kwamba Baba Mungu haoni kinachoendelea na vinavyoendelea vita cause nini. Maombi yetu kama kanisa ndiyo yatakayoweza kubadilisha vitu, ndiyo yatakayoweza kuweka vitu shwari. Umeona, Baba Mungu anawaza watu wake sana. Umeona, anawawaza sana watu wake. Na nilichokiona katika majira hayo ya mwezi wa 10, nilichokiona ni kwamba nimeona kama a church ina uwezo wa kufanya vitu vikawa sawa. I want to assure kwamba presidents watakuwa in a safe place. Baba Mungu hatotaka vitu vibaya viwatokee, though watu wengi wanaweza wakataka vitu vibaya viwatokee, lakini himself will protect the president. Yeye mwenyewe atamlinda rais, atamlinda na atampeleka in a safe place. Umeona? Yeye ndio anateua. Umeona, yeye ndio anateua. Kwa hiyo Tanzania tuwe na amani, tuombe kile ambacho kiko kwa sahihi, kile ambacho Baba Mungu anaona ni sahihi kwetu. Lakini tuombe sana ili vitu vingine adui asichukue nafasi. But we are in a safe hands when we are with God. Tunahitaji tu kukaa mahali pa kuomba. Yeye ndio anafanya huo uteuzi. As God loves us, loves nchi. Kama Mungu anavyoipenda nchi, anavyopenda watu wake, vivyo hivyo anapenda marais, anapenda rais, anampenda. Kama vile ambavyo Mungu hataki watu wake huko waangamie, ndivyo hivyo hata rais Mungu hataki. Kwa hiyo ninaongea kile nilichokiona. Sawa, siko katika upande wowote ule wala kuhusiana na jambo lolote lile. I'm not involved in anything ambacho nachokijua. Mimi nasema kile nilichokiona. Nimemuona Baba Mungu akiwa katika upande wa president. Nikimaanisha hivi namaanisha kwamba nimemuona anamkimbiza katika in a safe place, kama anampeleka katika sehemu salama ambayo hatohatarishwa na chochote. Muone, nimeona kama anamprotect. Alikuwa anampeleka katika, anamkimbiza kwenye sehemu ya msongamano wa chaos, anampeleka sehemu salama, alafu anachukua lifti haraka haraka. Yani alikuwa yuko katika, unajua ile tukupeleke sehemu salama kwa haraka, anampeleka lift ya juu. Kwa hiyo na huko juu kama ni sehemu ambayo ni tulivu, hakuna chaos na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sijui baada ya hapo kitatokea nini, sijaonyeshwa. Hata kama ningeonyeshwa sidhani kama ningesema, unless nimeambiwa niseme. I'm not here about kuleta msongamano wa watu na I'm not here kwa kweli. Nilichokiona ndio nimeona hivyo kwamba anapelekwa in a safe place. Baba Mungu anakaa upande huo. Unachotakiwa kujua ni kwamba Tanzania inapendwa na Baba Mungu. Tanzania inasikiwa, kanisa linasikiwa sana na Baba Mungu. Kwa hiyo ni ombeni. Ombeni tu, ombeni, ombeni, endelea kuomba, endelea kuombea nchi yetu, endelea watu wawe vizuri, wawe salama, amani iwepo. Adui anataka kuja kutoa roho za watu, lakini wake up church, tuombe amani, tuombe namna ambavyo Mungu atakavyo. Tunaomba Mungu apate kuweka vitu sawa, uchaguzi na vitu vingine na nchi yetu. Lakini nilichokiona ni kwamba Baba Mungu atakuwa upande huo katika kipindi hicho, majira hayo. Sasa sijui kuhusiana na mengine, katika majira hayo niliyosema hapo atakuwa upande huo. So